Karibu katika Shaki Vevo TV na mimi naitwa Ans Boy kutoka hapa Shaki Vevo TV. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna wawekezaji na watu wa propaganda. Naposema kuna wawekezaji au kuna watu wa propaganda, na maana kwamba Jelut Company Limited sio mtu wa propaganda. Huyu ni mwekezaji na ni shabiki wa kweli wa Simba Sports Club, kwa sababu toka anaanza kusema kwamba yeye anataka Simba ifike kwenye level fulani, na sasa hivi sisi hapa tutakubali wote kwamba Jelut alichokisema ni ukweli mtupu. Sasa unaambiwa klabu ya Simba sasa hivi kupitia Jelut Company Limited, ambayo huyu jamaa ni mzabuni wa klabu ya Simba kupitia jezi zake mpya kabisa ambazo zitakuwa zinatumika mwaka 2025 2026, amekamilisha kila kitu kuhusiana na training ground, yani sehemu ya kufanyia mazoezi. Sasa unaambiwa Simba ikitoka Misri moja kwa moja itaenda Mo Bunju Arena kutumia uwanja wake mzuri na wa kisasa ambao umefanyiwa maboresho mazuri kabisa kuhakikisha kwamba Simba na quality aliyokuwa nayo anafanya mazoezi kwenye sehemu nzuri na safi kabisa ambayo inaendana na klabu yenye hadhi ya nyota tano. Sasa klabu yenye hadhi ya nyota tano kama klabu gani? Nazungumzia kama klabu ya Al Ahly, Mamelodi Sundowns kwa hapa Afrika, na kwa huko mbele unaweza kusema Bayern Munich au Real Madrid, ambapo wao wanafanyia sehemu nzuri kabisa na kusababisha kwamba mchezaji anafanya vitu ambavyo mwalimu anataka avifanye. Kwa mfano, pasi ikipigwa inapigwa clueless pass ambayo inamfikia mtu bila shida yoyote, ambapo akifika katika uwanja wa mechi mambo yanakuwa vizuri kabisa, anakuwa hawezi kukosea vile vitu ambavyo amefanya katika uwanja wa mazoezi. Sasa unaambiwa kila kitu kiko poa sana, mwekezaji ameshawekeza na mambo sasa hivi yako vizuri. Wana Simba mnakaribishwa kuona uwanja wenu ambao uko vizuri sana wa kufanyia mazoezi ambao unapatikana pale Mo Bunju Arena. Uwanja umefanyiwa marekebisho makubwa sana na mkandarasi kutoka Ujerumani, ambapo ameweka zile mchanganyiko wa nyasi bandia na nyasi za asili kwenye uwanja ule ambao muda uliopita ulionekana kama kuchokachoka hivi, lakini sasa hivi uko fresh kabisa ukiwa na sehemu mbalimbali za kufanyia mazoezi.